Hello watazamaji na wafuatiliaji wa movie yetu pendwa iitwayo Diana Muuza Mchicha. Jina naitwa Nenaisi Amane Story, ni CEO wa NGL Music Production toka Misungwi Mwanza. Natambulisha wasanii wangu wa Bongo Movie. Nianze na mama hapa. Mama unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Victoria Malima.
Ndio. Umecheza kama nani kwenye movie?
Kwenye hii movie nimecheza kama mama kwa watoto wawili, Nei na Neema.
Ndio. Ndio. Movie yenu inaitwaje?
Movie yetu inaitwa Diana Muuza Mchicha.
Sawa sawa. Unaizungumziaje hii movie?
Hii movie ni nzuri, inavutia na pia inafundisha.
Ndio. Vizuri sana mama. Unaambiaje wa Tanzania?
Ninachotaka kuambia Watanzania, mimi nimeigiza kama mama wa watoto wawili, lakini nilikuwa nikimlazimisha kijana wangu kuoa mwanamke asiyempenda. Yeye alikuwa na chaguo lake, lakini mimi pia nilikuwa na chaguo langu. Kwa hiyo ninachotaka kuambia Watanzania ni kwamba tusiwalazimishe watoto wala tusiwachagulie, tuwaache uamuzi wao wenyewe.
Sawa sawa. Mama uko vizuri sana, nimekuelewa vizuri. Umesema hizo nani kweli?
Nimesema naitwa Victoria Malima.
Nilikuwa na mamangu Victoria Malima. Kwa hiyo watazamaji, soni mtapata mzigo mpya. Soni tutaachia kazi mpya ambayo itwayo Diana Muuza Mchicha. Mama, labda kuna kitu nataka kuzungumza?
Ni kweli. Jambo jingine ninalotaka kuwahusisha au kuwashirikisha ndugu watazamaji ni kwamba pia tuna mashuka tunauza, mashuka mazuri yanavutia. Karibuni sana. Kwa pea ni shilingi 60,000.
Asante mama, bei ni nzuri sana, alafu bei nafuu. Kwa hiyo kazi ni bure. Pia mzigo tutakutumia popote ulipo. Ndio mama.
Ni kweli unakufikia mahali popote ulipo kwa uaminifu kabisa, hatuna matatizo yoyote.
Asante sana mamangu. Mashuka tumeyaona yenye ubora kabisa, mazito kwenye baridi, basi mambo safi. Asante mama. Sasa mama, kwa mtu aliyeko mbali anapataje huo mzigo?
Kwa wale walioko mbali tuna mawasiliano, atupigie simu namba 0762006881. Tunamtumia mzigo wake unafika bila matatizo yoyote.
Naomba mama urudie, maana hata mimi sijaelewa na sijasikia vizuri. Rudia ili na wengine wasikie.
Kwa wale walioko mbali tunatuma, mawasiliano ni namba 0762006881.
Asante basi, kazi njema mama.
Asante.
Ni aje?
Safi tu ase, mambo mazuri.
Mambo vipi? Unaitwa nani?
Hello Tanzania, bonjour, comment ça va? Majina naitwa Silat Andrew Pendanite Mtanzaje.
Kwenye hii movie ya Diana Muuza Mchicha umecheza kama nani?
Nimecheza ka kijana mtaani ambaye ni kama mkabaji.
Ah, ndio kitengo chako wewe, mkabaji original uongo.
Yep.
Watanzania unaambia kitu gani?
Watanzania nawaambia hii movie ni nzuri sana, wazidi kuifuatilia kwa sababu inafundisha, na ninawashauri vijana wenzangu msifate mkumbo na mkaambiwa tu kwamba twende tukakabe, weza mkapata madhara mengine bila kutegemea. Nawasihi sana vijana wenzangu.
Hii movie ya Diana Muuza Mchicha inapatikana kwenye akaunti gani?
Inapatikana kwenye mitandao yote, kwenye akaunti zote, YouTube, Instagram, TikTok kama Nay Team.
Wewe unatoka timu gani?
Team Nay.
Sawa, asante Andrew. Andrew ama Silas?
Silat Andrew.
Huyu bwana akacheza kama kibaka, yani ni wale wakabaji.
Ndivyo.
Basi nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Mambo, unaitwa nani?
Poa, vipi? Naitwa Jacqueline Bernard.
Kwenye hii movie ya Diana Muuza Mchicha umecheza kama nani?
Nimecheza kama mtu ambaye nilikuwa na force mapenzi mahali ambako nilikuwa sipendwi na kuacha mapenzi ya kweli.
Safi. Unaambia nini Watanzania?
Na washauri wa Tanzania, mpende akupendaye, usiyempenda achana naye.
Uko vizuri. Kwa hiyo asiyekupenda achana naye, akikupenda ndo mkandamizie hivyo ama?
Yeah.
Haya, unatoka timu gani?
Natoka Team Netizen.
Vizuri sana. Kama kuna jambo unaweza ukazungumza na Tanzania labda la nyongeza, pia unaweza kuambia. Hii movie ya Diana Muuza Mchicha inapatikana kwenye akaunti gani?
Inapatikana kwenye akaunti zote, yani YouTube, TikTok, Instagram, kwa akaunti ya Team Nay TZ.
Basi asante sana, takie majukumu mema.
Na kwako pia.
Asante. Ni aje?
Shwari kabisa.
Mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Mimi natumia jina la Ivan TZ.
Umecheza kwenye movie kama nani?
Mimi nimecheza kama kijana ninayemfuatilia binti yule muuza mboga.
Sawa. Hii movie inapatikana kwenye akaunti gani na unatoka timu gani?
Movie hii inapatikana dikto zote za mtandaoni, Instagram, Facebook, TikTok, pote unazipata kwa jina la Nay TZ.
Sawa, ni TZ ama timu Nei?
Team Nay, yeah.
Basi asante sana. Kuna jambo la kuzungumza na Watanzania?
Jambo la kuwazungumzia Tanzania, tunawaomba wazidi kutufuatilia. Sisi ni Gen Z tunaojitafuta, wazidi kutufuatilia zaidi, watapenda.
Basi asante sana. Huyu anaomba support kwa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania popote mlipo, na kama mnamsikia pia anahitaji support sana. Asante.
Thank you.
Ni aje?
Vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Kwenye movie umecheza kama nani?
Nimecheza kama kijana ambaye nilikuwa namfuatilia binti fulani hivi anipendi.
Kwa maana ya kwamba wewe ulikuwa unafuatilia mwanamke alafu akupendi kiasi kwamba uko na nani unalazimisha ama ni yakuaje?
Nilikuwa nampenda, yani nilikuwa nampenda ila yeye hanitaki.
Kwa hiyo Tanzania unaambiaje?
Watanzania napenda kuambia asiyekupenda achana naye na ukiachwa achika.
Vizuri. Umesema kwenye hii movie ya Diana Muuza Mchicha, si ndivyo? Inapatikana wapi?
Inapatikana mitandao YouTube, Facebook, Instagram, TikTok.
Kwa jina gani?
Inapatikana kwa jina Diana Muuza Mchicha toka Team Nay.
Sawa. Wewe unatoka timu gani? Asante. Kuna jambo la nyongeza labda?
Napenda kuambia tu wazidi kutufuatilia, nyuma ya pazia kuna jambo.
Vizuri sana. Basi asante.
Kushukuru.
Kazi njema.
Na kwako pia.
Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Diana.
Kwenye hii movie umechukua husika gani?
Kwenye hii movie nimecheza kama mdada muuza mchicha.
Na wewe ndo Diana Muuza Mchicha ama?
Yeah.
Kwa nini umekuwa muuza mchicha?
Ni kwa sababu nataka Tanzania yetu ifurahi na wajifunze kitu kutoka kwangu. So ndio maana nikauza mchicha.
Uliuza mchicha ili Watanzania wajifunze au uliuza mchicha kulingana na ugumu wa maisha yenu?
Ni kulingana na ugumu wa maisha yetu, ndio maana niliuza mchicha.
Hii Diana Muuza Mchicha inapatikana kwenye akaunti gani?
Inapatikana kwenye akaunti ya YouTube, ina akaunti inaitwa Team Nay TZ.
Na wewe unatoka timu gani?
Mi pia natokea Team Nay TZ.
Basi sawa, kuna labda kuna ombi la kuzungumza na Watanzania au nyongeza yoyote ambazo kuzungumza na Watanzania wakakusikia.
Yeah, lipo kikubwa sana kwa mashabiki zetu, nachoomba watufuatilie, sapoti zao ndio nguvu yetu. Tunawaomba sana sana sana, tupo chini ya miguu yenu, sapoti zao pia washare, tunawaomba sisi kama watoto wenu, wazazi wetu, na kama pia nimeona mama yupo mjasiriamali anayeuza mashuka, naomba sana sapoti yenu, mama anayejituma kuwa na sisi, msaidie kusambaza mashuka yake yaweze kwenda vizuri, maana hata mimi pia natumia mzigo wake, ni mzuri sana. Naomba sana Tanzania mtusapoti Team Nay TZ, tunaomba sana mwe pamoja na sisi.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Kazi njema.
Na kwako pia.
Mambo kwema.
Poa. Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Roya.
Kwenye movie umechukua husika gani?
Nimechukua husika wa dada Mcharuko ambaye nilikuwa natoa ushauri mbaya kwa rafiki yangu ambaye anaitwa Jacqueline.
Akifanyeje? Changamoto ulizopitia?
Changamoto ambazo nimezipitia kwenye hii movie ni pale nilipokuwa nikijaribu kumwelekeza mwenzangu kwenye hizo tabia mbaya, alikuwa muda mwingine ananipinga. Kwa hiyo yaani kwa upande wangu mimi naona kama ni changamoto ambayo nimepitia, ingawa sikuwa sahihi kumshauri kitu kama kile kufanya.
Vizuri. Umesema hii movie Diana Muuza Mchicha inapatikana kwenye akaunti gani?
Anapatikana kwenye timu Nay TZ.
Unatoka timu gani?
Natoka timu Nay TZ.
Cha kuambia Tanzania.
Cha kuambia Tanzania, mi naomba tu wazidi kutupatia sapoti. Tunapatikana kwenye mtandao wa kijamii ambako ni Instagram, TikTok, Twitter na YouTube.
Basi mimi nikutakie majukumu mema.
Asante.
Asante pia. Mambo.
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Kwenye movie umecheza kama nani?
Nimecheza kama ni dada wa Diana muuza mchicha.
Changamoto ulizopitia?
Changamoto zipo za kukanwa na mtu ambaye nilikuwa nampenda, akanipatia ujauzito alafu then akaniacha.
Kwani alikuacha unavyodhani?
Sijajua sasa kwa nini mambo yake, sababu ujana huu sijajua tena, mambo ni mengi.
Aliyekuacha ni kijana au mzee?
Ni kijana.
Movie yenu inaitwaje?
Inaitwa Diana muuza mchicha.
Inapatikana kwenye akaunti gani?
Instagram, YouTube, TikTok, Team Nay TZ.
Kwa jina gani? Una kipi cha kuambia Watanzania?
Mimi cha kuwashauri kama mabinti wenzangu wajishughulishe kwa kutafuta pesa kwa njia mbalimbali, tena njia zilizo sahihi kwa kufanya biashara, wasifanye kama mimi ambapo nilikuwa nategemea pesa ni kupata kwa wanaume tu. Kwa hiyo inabidi wajishughulishe kazi mbalimbali.
Asante sana. Kuna kingine labda cha kuongeza?
Cha kuongezea, naomba Watanzania wenzetu watusapoti katika group letu la Team Nay TZ, sababu tunawaletea mambo mazuri mengi sana yanakuja.
Basi vizuri, nikutakie majukumu mema. Ni aje mzee?
Asante.
Fresh vipi?
Poa, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Stansos Bakola.
Kwenye movie umetumia jina gani? Kwa nini Bakola?
Ni jina
Umecheza kama nani kwenye movie?
kama rafiki wa Nei.
Ukimshauri au rafiki mlikuwa mna ni vibaka ama vipi?
Nikimshauri.
Sawa. Kwenye hii movie ya Diana Muuza Mchicha inapatikana wapi?
Mitandao yote ya kijamii.
Kwa jina gani?
Diana Muuza Mchicha.
Akaunti ama jina movie?
Hilo ni jina la movie. Accounting Team Nay TZ.
Unatoka timu gani?
Team Nay TZ.
Una lipi la kuambia Tanzania?
La kuambia Watanzania ni kwamba waendelee kutufuatilia, tuna mambo mazuri yanafuatia.
Basi nikutakie majukumu mema.
Asante na kwako pia.
Asante. Mambo.
Poa vipi?
Safi, mbona poa sana.
Ah, kawaida yangu tu.
Mawazo.
Wala.
Shemeji kakuacha.
Hapana, kawaida tu.
Unaitwa nani?
Kwa naitwa Dorcas.
Dorcas. Kwenye movie ya Diana Muuza Mchicha umecheza kama nani?
Nimecheza kama shoga ya Diana.
Kimshauri nini?
Ushauri mbali ndio alikuwa ananiletea ushauri, ananiuliza, yani ananiambia vitu kuhusu mahusiano yake na huyo mtu wake.
Kwamba maachana ama vipi?
No, yani alikuwa anamtaka, lakini bahati mbaya yule mtu wake alikuwa na mpenzi wake.
Naona kidogo kapesha kamepanda. Vipi kulikoni?
Hapana.
Pole. Movie yenu inapatikana kwenye akaunti gani?
Movie yetu inapatikana kwenye akaunti ya Instagram, TikTok na
Na nini? YouTube haipo.
YouTube.
Unatoka timu gani?
Team Nay.
Unalipi la kuambia Watanzania?
Kwa Tanzania nipa na kuambia wazidi kutufuatilia, wazidi kutazama sinema zetu, maana zinafundisha sana.
Sawa, asante. Uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Aya, ni aje mzee?
Fresh inakuaje?
Poa, si kwema?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Machia Ngelela Gagunda au jina lingine la usanii naitwa Machax.
Mbona kama una furaha sana kulikoni? Pilau nini?
So pilau mimi na furaha muda wote.
Kwa hiyo kwenye movie umecheza mhusika kama nani?
Kwenye hii movie nimecheza kama mshauri wa John.
Mshauri nini?
Nilikuwa na mshauri achane na mapenzi, asumbuliwa na demu mmoja unakaa unamlilia, achane naye atafute mwingine.
Watanzania wanaambia kitu gani juu ya ushauri wako, au unafundisha nini au unawaeleza nini?
Mimi nawaambia kwamba vijana wenzangu watafute, yani utafute mtu sahihi ambaye anakupenda, sio unang'ang'ana sehemu upendwi na unang'ang'ana tu kila siku ni kulia.
Vizuri, hii movie Diana Muuza Mchicha inapatikana kwenye akaunti gani?
Hii movie inapatikana mitandao yote ya kijamii, ukiingia Facebook unaweza ukaikuta, YouTube, Instagram, TikTok, hata WhatsApp. Unatumiwa linki, movie unaipata.
Unatoka timu gani?
Natoka Team Nay TZ.
Cha kuambia Watanzania ni kitu gani?
Cha kuambia waifuatilie movie, ni nzuri na inafundisha, ndo hivyo.
Imeshatoka au bado?
Ipo inakuja, ni movie nzuri.
Basi asante, nikushukuru, nikutakie majukumu mema.
Poa, asante na kwako pia.
Haya, ni aje mzee?
Aisee, safi sana. Kwema?
Poa, umechangamka sana kulikoni?
Kawaida si unajua.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Yasin Ayubu, unaweza ukaniita Ayubu in short.
Ya wapi?
Mimi natokea Team Nay TZ. Yeah.
Hii movie ya Diana Muuza Mchicha inapatikana kwenye akaunti gani?
Movie hii inapatikana mitandao yote ya kijamii, namaanisha Facebook, Instagram, Twitter, YouTube.
Kwenye husika umecheza kama nani?
Usika wangu mimi nimecheza kama mdogo wake na Bakola niliyekumbwa na taharuki baada ya Nay kuja na hofu, yani alikuja kwa haraka pasina kujua shida ambayo imemkumba ni nini.
Unafanyaje? Kati ya hiyo hofu yako unafundisha nini ama unaeleza nini ama ni kitu gani ambacho unaeleza Watanzania?
No, katika kitu ambacho wanaeleza Watanzania ni kwamba pindi ambapo unapokumbwa na hofu yoyote ama kitu chochote cha tuseme ni kitu kinachotokea pasina kutegemea, kitu ambacho unachowaomba watulize hofu, then wakifika sehemu ambao wanatakiwa kufikisha taarifa wafikishe taarifa sahihi
Pasipo hofu au na hofu.
pasipo hofu.
Vizuri, kuna kingine ambacho cha kuomba Tanzania tofauti na hicho?
Kitu cha kuwaomba Watanzania, tunawaomba wazidi kutufuatilia. Tuna vitu vizuri, movie yetu ni nzuri, tunaomba wafuatilie, na ambao hawajafuatilia wawe na moyo wa kufuatilia.
Basi asante sana, kutakia siku njema.
Asante pia na kutakia majukumu mema.
Asante. Ni aje mzee?
Poa poa, vipi?
Mbona poa sana?
Nimepoa, mambo mengi tu yamenichanganya.
Mbona mdomo umekauka, una wiki ngapi jala?
Maji tu sijanywa bro.
Mbona mvua inanyesha kila siku na kila wakati?
Sawa, inanyesha ila sijapata maji tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Yohana pia. Naam, hivyo hivyo.
Unapatikana wapi?
Mimi napatikana Team Nay.
Kwenye movie umecheza husika upi?
Kwenye hii movie nimecheza nice part mbili, muuza dagaa, nilifahamika kama hivyo muuza dagaa pia.
Changamoto ulizopitia kwenye uuzaji wa dagaa wako kwa simu muuza dagaa, si pati ya kwanza si ni ipi? Si ndo muuza dagaa, si ni nyingine inakuwaje?
Pati ya kwanza kabisa ni imenisumbua sana hii ya uza dagaa kwa sababu mwenyewe siuzagi pale na pale, ila nimejitahidi sana tu kadiri kwa uwezo, si unajua kipaji nimenyosha sini vizuri.
Changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa ni ile wateja kugombana wateja, ugomvi wa hapa na pale.
Hiyo sehemu ya pili nasemaje? Ukiacha dagaa.
Sehemu ya pili pia kulikuwa kuna mpenzi mmoja nampenda sana, ila alikuwa ananisumbua, alikuwa ananizungusha sana. Nimuonesha upendo mkubwa, lakini alikuwa hataki. Nilikuwa nauza dagaa kwa ajili yake, ila ndio hivyo alikuwa hataki.
Umeacha kuuza dagaa kwa sababu umekataliwa ama?
Sio kwamba nilikuwa nauza dagaa kwa ajili yake, napata pesa, nampa pesa lakini hataki, namwambia nampenda kila siku hataki.
Watanzania unaambia kitu gani?
Watanzania nawaambia tu kwamba changamoto pia najua tu huko kwenye jamii wapo watu ambao wanahangaika na mapenzi sana. Kuna mtu anampenda lakini ndio hivyo anamzingua. Sasa sijui pale nielezeje, maana mimi bado sijakubaliwa hadi sasa hivi.
Pole sana. Unapatikana, umesema hii movie inapatikana kwenye akaunti gani?
Hii movie inapatikana kwenye Team Nay TZ.
Asante sana, kutakia majukumu mema muuza dagaa.
Poa, asante pia tena cha kuwashauri tu watazamaji wasisahau kusubscribe pale ili kusudi iwe nafikia kwa haraka, pia na kucomment kabisa, kitu cha muhimu. Kama tumekosea sehemu comment tu pale, si tutasoma, tutatengeneza. Manake washabiki wenyewe ndo wanaangalia kwamba imepita hivi, imepita hivi, wana comment pale, tunaona, tunafuata wanavyotaka.
Vizuri sana. Vizuri jamani, comment mnaruhusiwa, kukosoa mnaruhusiwa ili marekebisho yatengenezwe, si ndivyo?
Ndio kabisa.
Siku njema.
Wapo, asante.
Bro, mambo?
Bomba sana shega yani, niaje?
Mia, kwema.
Ah, kwema.
Nani jina?
Kwa jina naitwa Emmanuel Chuga, pia nimecheza kama Dura.
Cheza uhusika upi na au umebeba uhusika gani kwenye movie?
Da, hapo sasa ni changamoto, maana nakumbuka nilikuwa na mpenzi wangu mmoja ambaye namkubali sana, ila nadhani kanifanyia jambo ambalo haliko sawa. Kuna siku kaniomba 50,000 sikuwa nayo, lakini baada ya siku nakuja napewa mimba ambayo sio yangu. Sasa kwa kweli nilikataa.
Pole sana, pole sana, pole sana. Ndio changamoto ulizopitia ama kuna changamoto tofauti na hiyo?
Ah, hiyo ndio changamoto kwangu, kupewa mzigo sio wangu bwana.
Watanzania unawaeleza kitu gani? Umesema hiyo 50,000 ulitoa kama tumizi ama ulitoa kwa ajili ya mimba? Maana unasema kwamba mimba si umetoa 50,000 afu cha ajabu kaitoa mimba sio yako.
Da, I say bro, unachonga sana. Yaani ile 50,000 ninavyohisi mimi ilikuwa inatakiwa ikatoe ile mimba.
Baadaye ikawaje?
Ah, sasa si ndio alivyokosa 50,000 ikabidi tu aniletee mzigo wa watu kwa mimi nije niumiliki. Kwa mimi nikakataa, nikamwambia sasa hamna bwana baada.
Kwa watu kuniambie wewe na yule mdada sasa ni simba na chui ama vipi?
Ah, kwa sasa hivi yani ni panyabuku tu.
Unaambia ni Watanzania?
Watanzania nawaambia kwamba ise kwa hususa kwa wale wanawake wanaokuwa ndani ya mahusiano alafu wanakuwa na wapenzi wengi, wajaribu kuikwepa ile hali, maana watakuja kuleta watoto ambao wanakosa wazazi wa kiume. Kwa maana mimi ukiniletea mimba naikataa kwa sababu hujatulia.
Sahihi kabisa, na ndio maana na ukaikataa mimba kwa sababu ni 50,000 alafu mimba.
Ndio hivyo.
Lazima ikuchanganye.
Hiyo inchanganya, maana sio peke yangu tu, tulikuwa wengi wengi hapo.
Pole sana mzee, pole sana.
Essential poa.
Umesema hii ni movie ya Diana Muuza Mchicha inapatikana kwenye akaunti gani?
Ah, yani mitandao yote ya kijamii
Ambapo
ni YouTube, TikTok, Facebook na vingine vingi inapatikana.
kwa jina gani?
Inaitwa kwa jina la Team Nay.
Safi, wewe unatoka timu gani?
Natoka Team Nay.
Sawa, kuna labda kuna kingine ambacho unaweza ukazungumza na Tanzania?
Ah, sina sana isipokuwa nataka kusema kitu kwamba unapokuwa unafanya jambo huwa kuna matokeo hasi na chanya. Hivyo kwa hii film tulioifanya yawezekana kuna sehemu tumeteleza na sehemu nyingine tuko sawa. Hivyo kucomment wanaruhusiwa. Kwa unaweza ukacomment, ukasubscribe pia inakuwa ni fursa fulani kwa upande wetu. Hivyo Watanzania ambao wanapenda kufuatilia filamu yetu hii inatakiwa tu watupe support na sisi tuweze kusonga.
Basi vizuri sana, mimi nikutakie majukumu mema.
Basi poa, shukrani sana bro.
Asante. Asante. Watanzania, asanteni kwa kutusikiliza. Hii Team Nay kama jinsi walivyojieleza wasanii. Kwa hiyo na mimi pia nimecheza kwenye hii movie na nimehusika kwenye ni mkaka ambaye amependwa na wadada wawili. Japokuwa upande wa pili au upande wa kwanza, japo mzazi wangu alinilazimisha kuoa kwa mwanamke nisiyempenda, ilazimika kusikiza moyo wangu na kufuata jinsi unavyotaka. Kwa hiyo niliamua kuoa mwanamke mwingine na ndoa ikaendelea. Kwa hiyo watazamaji, na washukuru sana kwa kutusikiliza. Pia usisahau kusubscribe na kucomment na kushare pia. YouTube tutatumia Team Nay TZ na pia kundi chetu kinatumia kwa jina la Team Nay Ram ama TZ. Kwa hiyo tunapatikana Mwanza hapa pa Misungwi. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Mwanzo niwaambie anaitwa Nay Nice ama Nay. Kwa hiyo ni producer, ni director, pia ni waimbaji. Karibuni sana Misungwi yetu Mwanza Mwanza. Asanteni.